Gentlemen, hit them up with this one.
Davido tunaweza kumtaja ndiye msanii pekee kutokea Afrika ambaye anatumia gharama kubwa sana upande wa luxury lifestyle ambalo amekuwa nalo yeye pamoja na timu yake, watu wote ambao wanamzingira, lakini pia ni jamaa ambaye anajipenda, ndio maana amekuwa akiishi sana maisha mazuri. Huyu jamaa ukitazama mijengo ambayo amekuwa akionyesha akiishi, lakini magari ya kifahari, jet, lakini sio hivyo tu, kula bata, kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya, na wengi wakiwa wanajiuliza hivi ni mziki tu ambao umekuwa ukimuingizia fedha kiasi hiki mpaka kutumia fedha nyingi na kadhalika. Kwa mwaka jana huyu jamaa aliwagusa watu wengi sana, na hii ni kutokana na kukusanya kiasi kikubwa cha fedha, mabilioni ya fedha, na kisha kuyagawa kwa mayatima kwa nchini Nigeria. Na hizi ni fedha ambazo alipewa tu na mashabiki na watu mbalimbali ambao wamekuwa na karibu naye kama sehemu ya kushow love kwenye siku yake ya kuzaliwa, na kisha akatangaza kwamba kiasi chote cha fedha ambacho amekipata basi anakitoa kama sehemu ya msaada na hakutumia fedha yoyote. Lakini kuna watu tu ambao ni team alitengeneza, kisha wakafanya swala zima la kuzigawa fedha hizo kwa mayatima kwa nchini Nigeria. Sasa msanii huyu kupitia Twitter amekuja na hili jingine, na hii ni kutokana na kutangaza kwamba kutokana na ugumu wa maisha kwa nchini Nigeria kwa sasa ameamua kutoa kiasi cha fedha naira milioni 20 takriban kwa watu 20, yani naira milioni 1 kwa kila mmoja kwenye kundi la watu 20, ikiwa tu watamtumia ideas ambazo wanataka kuzifanya kwa ajili ya kuanzisha biashara, ama kama wanazo basi ni kwa namna gani wanaweza kuziendesha. So mara baada ya hapo wakisha qualify atakuwa akiwapatia pesa hizo watu 20 vijana kwa ajili tu ya kujikwamua kiuchumi. Hiyo ilikuwa ni kwenye tweet ya kwanza, na tweet iliyofuata akisema kwamba hatuwezi tukaacha serikali ya Nigeria ituache hivi hivi, ni muda wa kusaidiana. Na huenda kwa sasa msanii Davido anaendelea kuishi ile kauli yake aliyosema tangu mwanzo kwamba tunaishi kwa kuwasaidia wengine, yani we live by lifting others. So nao pia ameweza kuhusu kama hivi, licha kwamba ni hivi karibuni tu tulimwona mara baada ya kufanya performance O2 Arena akajizawadia gari ya kifahari, aishanunua Lamborghini, ana Rolls Royce, lakini linapokuja swala la ku give back to the community, huyu jamaa yupo makilometa sana, and that's why pia ameweza kuhusu hapa. Hii hapa ni SNS Mini.